Majina anaitwa Ramadhani Ponela almaarufu Ponela, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa kwa Mnyamani. Hivyo basi muda uliopita tumetoka kufanya mkutano wetu wa tatu kisheria wa wananchi wote wa mtaa kwa Mnyamani, na mkutano nimemshukuru Mungu, maana yake ulikuwa unalenga wanamnyamani kwa ajili ya kupokea changamoto, kero, ushauri kutoka kwa wananchi wa Mnyamani. Lakini pia niliwapelekea ajenda zilikuwa takribani 4: ajenda ya ulinzi na usalama katika mtaa wetu kwa Mnyamani, lakini pia ajenda ya mazingira, ajenda ya afya pamoja na ajenda ya mengineo ambayo yaliweza kufanya majumuisho kwa yale ambayo tuliyasahau. Nashukuru Mungu katika swala la ulinzi na usalama imetupa picha kwa wakati tuliotoka, wakati tumepewa madaraka, hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wetu ilivyokuwa mbaya, lakini kupitia wananchi wa mtaa Mnyamani kwa kushirikiana na mimi mwenyekiti tulitengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi, vikundi ambavyo vilikuwa vyenye ubora na utayari wa kuwatumikia wanamnyamani. Hivyo basi tulianza kuformat vijana ambao wahalifu katika mitaa yetu pasipo kuwaangalia. Lakini katika mtaa wetu tumeangalia baadhi ya matatizo kuyapunguza. Tatizo ambalo linawasibu wa vijana ni vijana wale ambao wameamua kujibuteka na kuamua kuvuta bangi. Hili jambo kushirikiana na polisi kata na jeshi la polisi kwa ujumla pamoja na ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunaanzisha task force ya kuingia vijiwe vyote kuhakikisha vijana ambao wanadili na uvutaji wa bangi wanaacha mara moja. Na sisi kama mtaa tukipata taarifa ya kijana yoyote amekamatwa kwa kesi ya bangi, basi hatutoshiriki kwa kuandika barua ya dhamana, ili jeshi la polisi liweze kuwapa funzo na vijana hao waweze kuacha uvutaji wa bangi. Ikapelekea hali ya ulinzi kidogo kukaa kwenye level nzuri. Lakini mpaka sasa kupitia mkutano wetu tuliotoka kuumaliza, tuna hitajiko la walinzi shirikishi, na nimeshukuru wananchi kwa kushirikiana na mabalozi wameonesha utayari mkubwa wa kuhamiza watu kuja kushiriki ulinzi shirikishi. Kupitia mkutano wa leo pia tumeweza kutambulisha gharama za ulinzi shirikishi katika mtaa wetu ambazo tulikubaliana kwenye mkutano wa wananchi sisi wenyewe kwa pamoja na kwa kuangalia hali yetu ya kimapato ama ya kipato katika mitaa yetu. Ulinzi shirikishi, kila kaya itawajibika kuchangia shilingi 1,000, na kwa wale wenzetu wafanyabiashara wenye maduka ya nafaka na mengineo watachangia shilingi 2,000. Kama mwananchi tunatakiwa tuwajibike ili tuweze kuboresha ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ajenda yetu ya ulinzi shirikishi imekwenda vizuri na Mungu ametusaidia. Tulikuwa na wenzetu wa jeshi la polisi wametupa mikakati. Lakini pia tulikuwa na ajenda ya mazingira ambayo yenyewe pia ilikuwa ni tatizo kubwa kwa wananchi wa Mnyamani, hususan mkandarasi wa taka. Wakati tuliingia katika madaraka tulikuta mkandarasi wa taka ambaye ameshapitishwa, tuliletewa katika mtaa wetu. Kwa hiyo tumeitisha kikao cha wananchi kuangalia ufanisi wa kazi zake katika mtaa, lakini vile vile tozo ambalo lililokuwepo mwanzo lile jinsi ya wananchi walivyokuwa wakilalamikia. Tumeweza kuwafahamisha wananchi wetu wa Mnyamani, walitutuma na sisi tumeenda kuifanya kazi hiyo. Awali tozo la takataka lilikuwa shilingi 3,000, sasa hivi ni shilingi 2,500, na tumeweza kuitangaza leo katika mkutano wa wananchi wa Mnyamani. Hivyo basi wananchi pamoja na ukandarasi kufikia tozo la 2,500 kuonesha kwamba uadilifu wake wa kazi kuhitaji aongeze mara mbili yake ya hapa anavyofanya. Kwa hiyo nafikiri mkandarasi na yeye alikuwepo na amewasikia wananchi wa Mnyamani wanahitaji kitu gani, wanachokihitaji kuhakikisha wao wako tayari kutoa pesa, lakini basi na mkandarasi awe tayari kuusafisha mtaa wa Mnyamani. Lakini pia katika swala zima la afya tulijaribu kuwaita wenzetu kutoka katika kituo cha afya cha Plan International, kituo hiki kiko chini ya serikali, waweze kutoa semina fupi kwa wananchi wa Mnyamani juu ya makuzi ya watoto wa mama wajawazito na kuhamasisha wakina baba kuwapeleka wamama wajawazito katika kliniki zao. Waliweza kutoa darasa zuri na wananchi na wao waliyazungumza machache kwa ajili ya kuboresha kituo chetu cha hospitali cha afya cha hospitali ya Plani. Lakini pia tujaribu kutoa darasa kwa kuwafahamisha Wananchi wa mtaa Mnyamani juu ya huduma za wazee katika kituo cha afya cha hospitali ya Plani. Jamani, niliwaambia kwamba wazee ambao wanaotakiwa kupata stahiki ni wale wazee ambao hawajiwezi na familia zao ni maskini. Hivyo basi wanapitia katika ofisi ya serikali ya mtaa, tunawaandikia barua kwa sababu tunawatambua, kisha na wao wanakwenda kupata huduma bure pasipo malipo yoyote. Kwa hiyo mzee yoyote atakayekwenda na barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika kituo cha afya, basi atakwenda kupata huduma ya bure kupitia barua ile. Lakini pili, tuliweza kuzungumza kwa ajili ya kuwafafanulia watu na kuwapa elimu ya bima ya afya kwa ajili ya kupata huduma za hospitali. Bima ya afya, ziko huduma za awali ambazo zina gharama zake zinakatwa kupitia bima ya afya. Maana yake katika hospitali za rufaa ambazo zipo ndani ya halmashauri ya manispaa, ambaye kituo chetu cha afya kama kutakuwa na transfer ni moja kwa moja katika hospitali ya Amana ya rufaa. Basi hilo ndilo ambalo lipo katika bima, na ndio maana tunashauriwa wananchi wote tukate bima ili tuweze kupata mahitaji ama tiba pasipo gharama kubwa. Kwa hiyo bima ukitaka unaweza ukafika katika ofisi zetu za serikali ya mtaa, tutakuandikia barua na prosesi zote za kupata bima kama mwananchi wa mtaa Mnyamani. Tulishukuru Mungu, tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Diwani, kulikuwa kuna changamoto za mifereji ambayo iko ndani ya mtaa wetu, ambayo nayo pia ina wakandarasi, ambayo Mheshimiwa Diwani tulimwagiza aende akasimamia mifereji ile iongezewe nguvu. Tunataka na sisi Mnyamani iliyopita iwe Mnyamani tofauti na hii. Mnyamani hii ambayo inasimamiwa na mimi mwenyekiti Ponela ni Mnyamani ambaye tunataka iwe na mabadiliko makubwa, na nimshukuru Mungu wana Mnyamani wameonesha nia na utayari kwa ajili ya kuiongoza Mnyamani yetu. Lakini pia tulifanya kukubaliana kwa kutengeneza mahusiano kuanzia mwaka 2021 kupitia mabalozi na kamati zao. Mgeni yoyote kwenye mtaa wa Mnyamani, mkazi yoyote kwenye mtaa wa Mnyamani anayetoka na anayeingia, kutakuwa na utaratibu maalum wa kutambulika kupitia mabalozi wao. Kwa hiyo tunahakiki kabisa hatutokuwa na watu wageni ambao hatutoweza kuwatambua. Huu ni mpango mkakati ambao tunaenda kuitengeneza Mnyamani mpya ya mwaka 2021. Lakini lingine, vijana kama vijana wameonyesha utayari wa kutekeleza sera ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi. Tuna ongezeko kubwa la vijana ambao na wao wengine wameamua kujiajiri kwa kupitia mikopo ya halmashauri ile ya 5% kwa vijana, na wengine pia wameamua kutumia kazi zao kwa kutumia nguvu zao katika fursa ambazo zipo kwenye mtaa wa Mnyamani. Na mimi nipende kuwaomba vijana wenzangu ambao hamna fursa hii, karibuni katika ofisi, tutaangalia tunasaidianaje ili kuhakikisha kila kijana awe anachapa kazi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tuliweza kujadiliana kwa siku ya leo na wananchi wote wa mtaa wa kwa Mnyamani. Mungu awabariki sana. Nipende kuwatakia heri ya mwaka mpya.